Hello, my great fans, my great friends. How are you? Welcome to Nelly TV, my people. If you are watching me for the first time, please subscribe to Nelly TV. Yes, subscribe now, like my video, comment, share, and everything shall be okay. Yeah, we shall not suffer every time, every day. We can't suffer because we have God in heaven. So my people, that's just by the way. Let me come to my analysis. So my people, finally dhabihu ilijaa. Tunamshukuru Mungu wote ambao wamesupport. Wacha mifuko yenu ikaweze kujaa, ijae. Yes, isiwahi lack pesa, ijae kabisa. So dhabihu ilijaa, wamepeleka mlimani, na niko na imani kubwa sana hiyo dhabihu inaenda kufanya majambos. Niko na imani kubwa sana hiyo dhabihu inaenda kufanya miujiza na mutashangaa. So my people, mimi hii dhabihu ninaomba hata nisaidie, wacha nisaidie Senior Dave kuendeleza, wacha niendeleze hiyo maombi ya Senior Dave. Watu wangu, wacha niendeleze maombi ya Senior Dave. Hiyo maombi yenye Senior Dave alikuwa anachapa pale mlimani, wacha nianze kuyaendeleza saa hii katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunakuja mbele zako Baba katika jina la Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi. Jehova, ninasema ni asante kwa hiyo dhabihu Baba. Nina imani kubwa Baba, hiyo dhabihu inaenda kupigania maisha ya Senior Dave, inaenda kupigania familia ya Senior Dave, inaenda kupigania wafanyikazi wa Senior Dave, inaenda kupigania mafans wa Senior Dave katika jina la Yesu Kristo, inaenda kupigania hii kazi ya Senior Dave. Hakuna chochote ambacho kinaenda kuangaisha Senior Dave kuanzia leo. Hakuna chochote ambacho kinaenda kuhangaisha wafanyikazi wa Senior Dave. Hakuna chochote ambacho kitatetemesha Senior Dave katika jina la Yesu Kristo. Hiyo dhabihu inavunja madhabahu ya mavingumu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wacha moto iliyo ushuke Baba, uende kule Zanzibar ukachome ukalambe madhabahu ya mavingumu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wacha hiyo dhabihu itetee DJ Fredrick, wacha ikaweze kumpa amani, wacha ikaweze kumpa amani, imuondolee mawazo katika jina la Yesu Kristo. Urafiki wake na Senior Dave udumu milele yote Bwana, wasiwahi kosana Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wacha hiyo dhabihu katika jina la Yesu Kristo ipiganie DCI Njagi, wacha arudishwe kazini in the mighty name of Jesus. Maspizo zote ambazo waliweka kwa DCI Njagi ninaziondoa in the mighty name of Jesus. Baba, maspirizo zote ambazo waliweka kwa akili ya Njagi Baba, ili akose kujielewa, katika jina la Yesu Kristo ninazing'oa na damu ya Yesu, hazitafanikiwa Jehova. DCI Njagi anarudi kuwa vile alikuwa. DCI Njagi anarudi kazini in the mighty name of Jesus. Atarudi kuendelea kusaidia watu katika jina la Yesu Kristo. Hata Mr. Gerald, Officer Gerald, ninamwombea Baba. Baba, ikiwa bado ni mgonjwa, wacha hiyo dhabihu impiganie. Wacha Baba akaamke popote ambapo amelala, wacha akapate uzima mara tena, wacha akapate amani mara tena, wacha akapate nguvu mara tena, azidi kurudi kuendelea kusaidia watu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hata Baba Devu ninamuombea popote ambapo ako Jehova. Baba, chochote ambacho aliweka ndani yake, spiri zozote ambazo ni za kishetani, ambazo mavingumu aliweka ndani yake Bwana, ninazing'oa na damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, zinaachilia maisha yake, anakuwa huru in the mighty name of Jesus. Magonjwa sio sehemu ya mwili wake Bwana. Hata DCI, hata Officer Jared Bwana, katika jina la Yesu Kristo, magonjwa sio sehemu ya maisha yake Bwana. Mupe nguvu, waamushe popote walipo, wacha wakapone, watembee, wakuje watoe ushuhuda, maana watakuwa wamepona katika jina la Yesu Kristo. Hata familia Senior Dave, Anita, mtoto wake na familia yake nzima, ninawaombea Bwana, wacha hiyo dhabihu isimame nao. Maadui ambao wamewazingira Bwana, this round hawatawaona Bwana, katika Jina la Yesu Kristo, this round watawapata Bwana, in the mighty name of Jesus. Yeyote ambaye atakuwa anajaribu Baba kuangamiza, anajiangamiza mwenyewe in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho Baba kitakuwa kinafanya Baba wasiendelee katika maisha yao, ninaiondoa in the mighty name of Jesus. Baba wasimamie siku zote, hata Ndolo ninamwombea, mujaze nguvu mara tena, apate Baba nguvu za kwenda kutafuta mama yake ambaye alikidnapiwa Bwana, na imani ya kwamba hiyo dhabihu itamtetea hata mamake popote alipo, ataachiliwa na atarudi nyumbani in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu zozote za nyumbani kwao, hiyo dhabihu inaenda kubreak in the mighty name of Jesus. Hata DCI Frederick, madhabahu yale maovu ambayo yako ndani ya familia yake, hiyo dhabihu inaenda kubreak in the mighty name of Jesus. Baba, asante kwa Elvis Bwana, maana umemteua awe anakutumikia Bwana, umemteua kama vessel yako Bwana, awe anatuletea ujumbe Jehova. Asante mfalme wa amani, mtie nguvu, mtie ujasiri, wacha kuwe mwombezi Bwana, in the mighty name of Jesus. Najua Baba utawatetea, najua Baba utawatetea in the mighty name of Jesus. Hata pale ambapo house girl wa Devu wako Baba, hiyo dhabihu nina imani ya kwamba inaenda kumrudisha. Hiyo dhabihu nina imani ya kwamba anaenda kupatikana. Hiyo dhabihu nina imani ya kwamba inaenda kumuweka popote alipo awe mzima na magonjwa hayatamwandama in the mighty name of Jesus. Atapatikana akiwa mzima na hatadhuriwa, hawatamdhuru popote Bwana. Nina imani ya kwamba Baba utatenda katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie Bwana Baba walio na ikiwa Baba walikosea mtu mahali popote, wasamee Baba, wasamee Baba, wasamee Baba katika jina la Yesu Kristo. Wacha hii mission iishe Bwana, ili Baba arudi kwa streets, aendelee kusaidia watu, aendelee kuokoa maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo, maana wengi wanapotea, maana wengi wanaangamizwa, maana wengi wanadhulumiwa katika jina la Yesu Kristo. Jinsi ambavyo Senior Dave ameomba wisdom, Baba mpe in the mighty name of Jesus. Baba mbariki na wisdom in the mighty name of Jesus, ili ajue vile atakuwa anaendeleza kazi yake katika jina la Yesu Kristo, ili ajue vile atakuwa anafanya kazi yake in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uwainue kwa viwango vikubwa Baba, katika jina la Yesu Kristo, wasaidie Bwana, wakaweze maisha yao yakaweze kung'aa, maisha yao yakaweze kung'aa, maana maisha yao sasa yako mikononi mwako Bwana. Baba, maadui wote watakuwa wanapita katikati yao, maadui wote watakuwa wanapita katikati yao Bwana. Senior Dave and his team and his workers watakuwa wanapita katikati ya maadui in the mighty name of Jesus. Hakuna chochote ambacho kitawadhuru in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, unastahili. Wote ambao wanawapangia mabaya Baba, na kuomba katika jina la Yesu Kristo, hayo mabaya yao hayatawafikia watu wako, hayatawadhuru watu wako Baba. Yoyote ambaye atakuwa anafikiria kuwafanyia mabaya, wacha akaweze kumrudia. We reverse back in the mighty name of Jesus. Power za mavingumu, you are powerless. Mavingumu, you are powerless. We only serve our God. We only serve the Almighty God. Mavingumu hauna nguvu, mavingumu hauna nguvu. Na kutumia moto wa Yesu na kuchoma, na kutumia moto wa Yesu Bwana, unasambaratisha madhabahu yako. Yako powerless in the mighty name of Jesus. Yako powerless in the mighty name of Jesus. Saidia mafans wa Senior Dave, hata Baba watakapokuwa wanataka kwenda Zanzibar ili kupigana na mavingumu Baba, katika jina la Yesu Kristo, hata wacha pia waanze kusupport ili Baba hii mission iishe, Baba Senior Dave arudi katika streets ili asaidie watu. Ninajua utatenda, ninajua utatenda, nina imani ya kwamba utatenda Bwana, in the mighty name of Jesus. Ninaomba usaidie Ndolo akuwe na imani, maana Ndolo imani yake iko chini, Ndolo imani yake iko chini. Baba msaidie, Baba msaidie, Baba msaidie katika jina la Yesu Kristo. Saidia Champe, wacha imani zao ziongezeke, wacha imani yao iongezeke katika jina la Yesu Kristo. Wacha waamini wewe ndio unaweza, hakuna mwingine kama we Bwana. Asante maana umeinuliwa, Mungu wa majeshi, Mungu asiyeshindwa, Nina imani ya kwamba tunaenda kuwa washindi kwa kila jambo, tunaenda kuwa washindi kwa kila mission, tunaenda kuwa washindi, na Senior Dave ataishi kutetea Kenya. Senior Dave ataishi kusaidia Wakenya. Senior Dave ataishi kusaidia ambao ni wanyonge. Senior Dave ataishi kusaidia ambao wako na shida. Senior Dave ataishi kusaidia ambao hawana makao. In the mighty name of Jesus. Baba, mupe nguvu, mupe maarifa katika jina la Yesu Kristo, ili kazi yake isiwahi rudi nyuma. Hata gari yake Baba, tena miujiza itapatikana in the mighty name of Jesus. Baba, penye hilo gari liko lisitolewe vitu ndani, lisifanyiwe chochote kiovu. Baba, pazi za hiyo gari wacha zikue, hiyo gari iwe ikue vile ilikuwa, ikuwe vile Senior Dave alikuwa nayo, ikuwe vile, yani isijaribu kuharibiwa in the mighty name of Jesus. Najua utamtendea Bwana. Sisi tunakuomba Bwana, tunahitaji majibu yako, na tuna imani ya kwamba aombaye wewe unamjibu, abishaye wewe unamfungulia, katika jina la Yesu Kristo. Na imani yetu ndio itatuokoa. Ninasema ni asante, maana unaweza, maana unastahili. Najua wewe unaweza Bwana, hakuna mwingine zaidi yako. Tunaaminia kwamba wewe ndio kila kitu katika maisha yetu, na tunapokuhitaji Baba tunakupata. Tunapokuhitaji Baba unatutendea. Tunapokuhitaji Baba unatufanyia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu, maana ndio unatenda, maana ndio unatusaidia kila wakati. Ni katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi mwema nimeomba hata na kuamini. Amen, amen and amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.